Hakika kama mpenzi wako au mwanaume wako anakufikiria wewe au ndio kwanza huwa anafikiria watu wengine, eh? Sasa leo basi nataka nikupatie mbinu za kumfanya mwanaume wako akufikirie muda wote, yaani hususan pale ambapo ni yule mwanaume ambaye anatoka nyumbani alafu anaenda kazini, sawa? So utafanya nini ili hata huko anakoenda aanze kukufikiria wewe kutwa nzima? Bwana, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama ni mara yako ya kwanza kunitazama kupitia channel hii, nikwambie kwamba hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu. Namna gani unaweza ukamfanya mwanaume wako aweze kukufikiria kila wakati siku nzima? Kitu cha kwanza ambacho unaweza ukafanya ni kwamba ficha chupi yako. Ficha chupi yako kwenye labda mfuko wake wa suruali, sawa? Unaweza ukaficha mle chupi yako, au ukaficha kwenye laptop ilonifunua ile PC yake, unaweka pale unaficha, sawa? Alafu unaweka vizuri, au unaweza ukaficha kwenye briefcase yake, unaweka yani, ficha katika lile eneo ambalo akifika kazini akifungua ataiona kiurahisi. Lakini sasa hakikisha hiyo chupi unaiweka katika eneo ambalo tunasema ni salama, kwa sababu unajua kule anaenda anarudi kukutana na watu. Sasa anaweza akafungua briefcase imedondoka, inakuwa ni fedhea tena kwake, sawa eh? Kwa hiyo hakikisha kwamba unaweka sehemu ambayo hata akifungua, yani angalia na mazingira ya kazini kwao. Kama yeye ndio mmiliki wa ofisi, mara nyingi akifika ofisini atakuwa peke yake. Kwa hiyo akifungua kama ni PC, atakutana pale na ile chupi yako, lazima tu akilini utakuwa tayari umeshamharibu. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili kumfanya mpenzi wako au mwanaume wako akufikirie kila wakati siku nzima anapoenda huko kazini ni kwamba mtumie message ya kumwelezea kile kitu ambacho unakipenda chumbani, sawa eh? Labda inawezekana ni anaupiga mwingi sana chumbani, unaweza kumwambia kama baby, unajua mimi nafurahi sana una jinsi ambavyo una sex na mimi. Atakwenda kuongeza zaidi. Yaani kwanza anajisikia vizuri, lakini pili akirudi ataongeza ujuzi zaidi ili kuhakikisha kwamba anazidi kufurahisha wewe, sawa eh? Kwa hiyo kuwa mwazi, mweleze kila kitu kuhusu yale masuala ya chumbani ambacho wewe unakikubali, lakini usimpe sifa ambazo hastahili, sawa eh? Kwa sababu unaweza ukampa sifa zingine akaona hapa anapigwa na kitu kizito hapa, atajisikia vibaya. Lakini kitu kingine ambacho unaweza ukafanya ili kumfanya mwanaume wako akufikirie kila wakati ni kwamba msikilize. Msikilize sana. Katika kumsikiliza unaweza ukatumia mbinu za usikilizaji. Akiwa anaongea unaweza ukatingisha kichwa kuonyesha kwamba unamsikiliza kwa makini. Lakini vile vile unaweza ukatumia namna ya kurudia anapoongea neno, ukarudia kama ulivyosema baby kwamba yeah, tutaenda kesho sijui hivi na hivi na hivi. Yaani kule kurudia yale maneno ambayo ameongea inaonyesha kwamba unamsikiliza kwa makini. Lakini kitu kingine katika usikilizaji unaweza akawa kimya kwa muda. Jaribu kumfuata, kumwambia unafikiria nini, mbona uko kimya, unawaza nini saa hizi? Atafunguka, alafu moja kwa moja ataanza kuhisi kwamba kumbe mtu ananijali sana, anapenda sana kunisikiliza kile kitu ambacho mimi nakuwa nahisi. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kufanya, mpige busu, mpige busu hii, nisema ni busu ile asubuhi kabla wakati anajiandaa sana anaenda kazini, sawa eh? Unaweza ukafika ukamkisi. Hiyo ni kisi ambayo tunasema ni kama dakika 5, yani unampiga tu kisi ile denda, unasema sawa, unampiga ile, basi itamfanya anapoondoka akufikirie na awahi kurudi ili apate mwendelezo wa show nzima. Sawa ndugu yangu, hapo ni Juma Ngoma, endelea kusubscribe channel ili uwe wa kwanza kupata kila video.